Chooni kala anasema, Allahumma, ee Mola wa haki, inni, hakika mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, minal khubuthi, kutokana na mashetani wa kiume, wal haba'ith, na mashetani wa kike. Fahadha salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah, jazakallahu khair. Huyo mlikusikia huyo ni Husna binti Khatibu. Mambo mazito kama hayo leo unaweza kuyapata. Ambao mko mbali, mnaomba kusogea kuweza kuwasikiliza watoto wenu jamani, bila kuweza kuisahau sahani ya mwalimu yuko pale, nao inahitaji kutunzwa. Haya, baada ya Husna atafuata Asha Mwalimu. Asha Mwalimu naye atakuja kutuelezea
Baba, mbona kamera yake tamu ikipeleka enda.
ni vipi mwanamke mwema anaweza kuwa katika mafundisho ya kidini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana tilmidhu, mimi ni mwanafunzi, fil madrasati Sinawi, katika madrasa Sinawi. Ismi, jina langu, Asha Mwalimu, nimesimama hapa kuwasomea hadithi. Wayanbaghi, inatakikana, lilmar'ati, kwa mwanamke, antaarifa, kujua, annaha, kuwa hakika yeye, kalmamlukati lizawaji, kama mwenye kumilikiwa na mumewe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah, jazakallahu khair. Huyo ndugu yetu Asha binti Mwalimu ameweza kufunulia, kama ameweza kumsikia basi hayo ndio ambayo ameweza kufikishia. Haya, tunaendelea. Anayefuatilia kwa sasa ni Ali Muhammad. Ali Muhammad naye atakuja kutueleza aina za najisi. Kuna najisi ambazo zinatupasa sisi Waislamu kuzifahamu. Kwa hiyo Bwana Ali anakuja kutueleza hizo aina za najisi.
Oh, angalia kamera eh.
Kwa hiyo tuwe makini kuweza kusikiliza.
Angalia kamera eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana.